Islam, kama nilivyokuambieni, maudhui yetu kwa wakati huu mfupi itakuwa inahusu Uislamu ndio mwongozo wa maisha ya mwanadamu, mwongozo sahihi. Kinyume cha Uislamu watu watakuwa wamepotea, na ndio maana tunasoma siku zote Suratul Fatiha, tunasoma siku zote ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin. Ihdina sirata almustaqim, tunamwomba Allah tuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka, watukufu wa Islamu, ni Uislamu. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Aliowaneemesha ni mitume. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin, manabii ndo walioneemeshwa, ndo waliofuata Uislamu kisawasawa bila ya kupinda. Ghairi lmaghdubi alaihim, wala usitupeleke katika njia ya waliokasirikiwa. Mayahudi ndo waliokasirikiwa. Wala dhalin, wala usitupeleke katika njia ya waliopotea. Waliopotea ni Wakristo. Tafasiri zote za Qur'an zinaonyesha hivyo. Waliokasirikiwa Mayahudi, waliopotea Manasara, Wakristo wanaosema Mungu ana mtoto. Takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Angalia katika sura ya 19 kuanzia aya ya 88, Suratu Maryam. Allah anasema takadu samawatu yatafattarna minhu, mbingu zinakaribia kupasuka. Watanshaqu al-ardu, na ardhi inakaribia kuchanika. Watakhiru aljibalu hadda, na milima inakaribia kuporomoka ivunjike vipande vipande. Anda'au lirrahmani walada, kwa kule kudai kwao makafiri kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto. Tuseme subhanallah, subhanallah. Watukufu wa Islam, njia sahihi au mwongozo sahihi ni Uislamu, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwa kusema katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, na mwenye kujichagulia mfumo mwingine wa maisha usiokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa na mfumo wake huo. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye katika maisha ya akhera atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu atunusuru na hasara ya akhera. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kuifuata Qur'ani inavyotufundisha na kumfuata mwalimu wetu wa Qur'ani hiyo ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mwalimu mkuu wa katalogi ya maisha. Katalogi ya maisha ndiyo Qur'an, na mwalimu mkuu wa katalogi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiifuata Qur'ani vizuri na tukamfuata Mtume vizuri, duniani tutaishi vizuri, na huko tunakokwenda akhera tutaishi vizuri zaidi. Na akhera iko karibu, kama si sasa hivi, baadaye baadaye kidogo tu. Mtu mwingine anasahau kabisa akhera, anajiona yupo tu, na akisikia msiba umetokea sehemu, kuna mtu amefariki, basi anasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini anasema kimoyomoyo, Yani kwa moyo. Hiyo bahati mbaya, mi bado nipo. Bado upo, pengine kama si sasa hivi baadaye. Tayari utakuwa min ashabi alqubur, katika watu wa makaburini. Sheikh, sasa kaburi linataka istidadi, linataka maandalizi Sheikh, na maandalizi ya kaburi au maandalizi ya safari ya akhera ni kufanya kila aliloamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume na kuacha kila alilolikataza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.